Hali gani mtazamaji wa KVZ Online TV, tupo makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar katika ukumbi wa mikutano wa Kanal Isa Abud. Lengo la kuwepo hapa ni kushuhudia timu ya KVZ FC ikienda kukabidhiwa bendera pamoja na kupewa baraka zote za kwenda kushiriki katika mashindano ya cecafa Kagame Cup 2026, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Riziki Pembe Juma ndiye atakuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho.
Serikali ya Dr. Mwinyi inathamini juhudi ambazo kikosi chenu cha KVZ imekuwa kizichukua siku zote katika kukuza sekta ya michezo ndani ya Zanzibar. Nikuombeni sana, sisi Zanzibar tuna silka zetu, tuna mila zetu, tuna tamaduni zetu. Kuwa wewe mwanamichezo haina maana tena ukifika Rwanda tena ukaanza kuiga unakuta ya wenzio, si ndio? Linda yale ya kwetu, ila tumwombe Mwenyezi Mungu sana atuwezeshe, atupe nguvu ili tuweze kushinda. Hatuendi kufanya majaribio, tunakwenda kushindana. Kwa hilo litie kwenye kila kwamba innamal a'malu binniyati, nia yetu ni kwenda kushindana, sio kwenda kujaribu, tunakwenda kushindana. Hii ni mara yetu ya kwanza, na kila jambo lina mwanzo, na mwanzo ndio huu, na mwanzo huwa mzuri sana. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kushindana. Kwa inshallah wachezaji wetu tunakwenda kushindana, tukashindana.
Ratiba iliyopo mbele yako ni kuja kuwaaga wachezaji wetu wa timu hii ya KVZ Football Club ambao safari hii wamepata nafasi ya kuwa mabingwa wa Zanzibar na kuweza kuiwakilisha Zanzibar katika mashindano makuu mawili. La kwanza ni cecafa Kagame Cup ambalo linafanyika Rwanda, ambalo litaanza tarehe 24 kule nchini Rwanda, Kigali, na litaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Hii ni timu ya jeshi na tuko very very flexible. Lakini taratibu nyingine zote za kiutawala na za kiusalama zimezingatiwa kwa asilimia 100 kwa kushirikiana na Afande Commissioner Jeshi la Polisi.
Naenda kushiriki mashindano ya CECAFA kwa njia mbili. Kwanza ni kwa mara ya kwanza kucheza ligi hii ya Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa la pili ni kujiandaa na mchezo wa Champions League ambao utapangwa baadaye na CAF. Kwa hiyo kwetu sisi kabla kucheza mechi yetu ya CAF, naamini tupata mazoezi mazuri kwa sababu wao tunacheza nao ni mabingwa kama sisi. Mechi tatu hizo muhimu na mechi tough. Safari hii CECAFA tough kuliko hata msimu uliopita kwa sababu baadhi ya timu zimerudi na majanti wapo kule wanatusubiri. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa sana kwa sababu kupata mechi za kirafiki sasa hivi ni vigumu kwa sababu timu bado hazijaanza pre-season. Kwa hiyo tunakwenda kwa 2 in 1. Tutapata mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pia tutajiandaa na Champions League.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii, sababu ni mara yetu ya kwanza tunaenda kushiriki mashindano haya ya cecafa Kagame Cup. Tunaenda kushiriki na tumejipanga vizuri kama viongozi na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuhakikisha tunaenda kupambana kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya timu kufanya vizuri, kuleta kile ambacho tumekikusudia.
Naam, mtazamaji wa KVZ Online TV, shughuli imeenda kutamatika ambapo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo tayari ameikabidhi KVZ bendera kwenda kuwakilisha vyema kabisa katika mashindano ya cecafa Kagame Cup 2026. Kila la heri kwa timu ya KVZ katika kuiwakilisha vyema nchi yetu pamoja na kikosi kwa ujumla. Kutoka makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar, Muhammad Mnemo, habari na picha KVZ.